Wanachuo na jamii ya Chuo Kikuu Cha Mzumbe wametakiwa kurejesha uzalendo wao wa kuthamini na kutunza rasilimali za chuo hicho ili ziwe na matumizi endelevu kwa manufaa ya taifa. Mlau wa mahafali ya chuo hicho Dr. Hawa Tundui ametoa wito huo huku akiwasisitizia wahitimu hao kuwa na uchungu wa rasilimali za taifa popote watakapokuwa.
Wewe uliye muhitimu wa leo, wewe ambaye ni mzazi, wewe ambaye ni ndugu, umekuja kusherehekea mahafali haya ya leo. Je, ni kwa namna gani unatunza rasilimali? Kuanzia zile za kwako nyumbani mwako, iwe ni kuzima taa, iwe ni kutunza maji, haijalishi kwamba unalipia bili. Kwa hiyo utakapokuwa umeitumia vibaya, manake ni kwamba kuna mtu mwingine atakuwa amekosa kuipata. Lakini utakapokuwa umeitumia vizuri, manake inakuwa ni chachu ya maendeleo, kwa sababu kuna mtu mwingine wa pili na watatu ataweza kunufaika na ile rasilimali. Pale kwa mfano ulipokuwa unakaa hosteli, pale ulipokuwa darasani kwako, pale unapokuwa unasafiri, unaenda kulala hotelini, je, ulikuwa makini kutunza rasilimali hizo? Ukitumia rasilimali zako mwenyewe, umesaidia taifa kuto kupata hasara na kuwafikia wengi, na hivyo kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Maana uzalendo ni mtaji na ni chachu ya maendeleo.
Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Mwegoha akazungumzia miradi inayotekelezwa na inayotarajia kutekelezwa na chuo hicho. Katika mahafali hayo, jumla ya wanachuo 4056 wamehitimu shahada mbalimbali zikiwemo za uzamivu, uzamili, shahada za kwanza na stashahada.
Mwaka 21/22 chuo kimeendelea kutekeleza jumla ya miradi 18 ya utafiti inayofadhiliwa na wadau mbalimbali wa maendeleo katika maeneo mbalimbali ikiwemo afya, elimu, sayansi, teknolojia, biashara na ujasiriamali kwa vijana, uchumi, sheria na haki za binadamu, pamoja na miradi 7 ya utafiti inayofadhiliwa na Chuo Kikuu Mzumbe.
Mimi ni Prasada Mtani, Daily News Digital, Morogoro.